The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Tuna siku nzuri leo, sawa? Hiyo ndiyo siku ambayo Bwana ametupa. Siku yenye mvua nzuri. Leo tuna mada ambayo ni huduma ya malaika. Mandhari inawasha malaika wako. Je, zote hizi si roho zinazotumika? Roho inayotumika ni roho iliyo tayari, ni kana kwamba unahudumu mahali na hawakuruhusu kufanya hivyo. Kweli, unashuka moyo kwa kutoweza kuhudumu. Kwa hiyo nafikiri kwamba roho hizo zisipowaona watu wakijiandaa ili waweze kuwahudumia, kwa sababu hawahudumii kila mtu. Kwanza, usipomtumikia Bwana kwa Injili ya kutokutahiriwa, hao hawakutumikii ninyi. Unaleta wokovu wewe mwenyewe. Sasa mara tu unapoingia katika Injili ya kweli na kujiweka mahali unapopaswa kuwa kama mhudumu hodari wa agano hili, ndipo huduma hiyo ya malaika huanza. Na tayari tumesoma Waibrania 1:14 ambayo inasema, je, hawa wote si roho watumikao waliowekwa kuwatumikia warithi wa wokovu? Huo ndio mstari wa kwanza ambao naamini tunafundisha kila mara kuonyesha huduma ya kimalaika. Lakini kuna aya zingine pia. Kwa mfano, ningependa kusisitiza malaika hufanya kazi nje yako. Nje yako. Akili yako inafanya kazi kwa mahitaji yako kimwili. Kwa akili yako unakiri na kuamsha uponyaji huo na kuamsha seli katika mwili wako kuwa na afya njema. Sasa nje yako huko huwezi kufanya lolote. Kuna malaika ambao wako kwenye huduma yako, wanakulinda, wanakutunza, wanaepuka ajali. Ulinzi. Jambo pekee ni kwamba kuna jukumu letu, lakini nilitaka kusoma katika Matendo ya 27 mstari wa 23. Angalia maelezo haya. Ukweli. Kitabu cha kihistoria. Paulo alipoanza kutoka hapo, alikuwa na uzoefu fulani wa kuimarisha maisha yake. Sura ya Matendo, tazama hapo tunayo mstari wa 23. Alikuwa kwenye mashua na mashua ilikuwa na matatizo. Na tufani katika bahari kuu ilikuwa na nguvu sana. Lakini kisha akawaambia wale waliokuwa pale, akawaambia, kwa sababu usiku huu malaika wa Mungu amekuwa pamoja nami, ambaye jina lake ni mimi na ambaye ninamtumikia. Anasema akisema, Paulo usiogope, imekupasa kwenda mbele ya Kaisari, na tazama, Mungu amekupa wote wasafirio pamoja nawe. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba malaika wapo kwa ajili ya kuzungumza, inafika wakati wanazungumza na wewe. Sasa angalia maelezo haya, anasema, unajua kwa nini hautazama? Kwa sababu wewe ni mtu wa kusudi, unapaswa kufika kwa Kaisari. Lakini fikiria kwamba huna kusudi katika maisha yako na kwamba daima hufanyi chochote. Malaika watasema, inatupasa kumwacha azamishwe na kuliendea wingu la mashahidi, kwa nini kumwokoa ikiwa hana lengo? Ona kwamba moja ya mambo ambayo inasema ni malaika aliniambia. Hiyo inakwenda kutuokoa mimi. Na kwa nini nyote mlio pamoja nami, kwa kuwa ni lazima kwenu kufika kwa Kaisari, bado unayo kazi iliyobaki, Pablo. Hata hivyo, ona kwamba baadaye malaika hakumsaidia na wakamua huko Rumi. Kwa sababu lengo lilikuwa limekwisha. Kusudi la maisha yako. Tuko hapa tukiwa na kusudi, na wakati unafika wakati haupo hai katika kusudi hilo, basi kwa nini malaika anakutunza? Malaika afadhali huondoa mikono yake ili chochote kinachopaswa kukupata kikutokee.
Namaanisha hilo lilimtokea Paulo kwa sababu Paulo alisema, tazama, aliniokoa, malaika aliniokoa kutoka kwa mdomo wa simba. Malaika aliniokoa na hali hii, walinishusha kupitia dirisha refu sana na kuokoa maisha yangu, lakini alifika Roma na hapo mitume wakamua. Hawakumsaidia pale. Kwa sababu sasa kulikuwa na kusudi, na inabidi tutimize makusudio yetu. Kisha pia angalia hapo, sikutafuta mstari katika huu, lakini malaika alimgusa Herode. Na alipougusa, malaika anasema kwamba aliugusa mwili wake na ukaoza. Anasema kwamba mara moja aliliwa na minyoo, minyoo ilionekana kwa mguso wa malaika. Jambo la thamani zaidi ni kujua kwamba kuna malaika karibu nawe. Nimekuwa na nyakati tatu ambapo malaika hao wamezungumza nami. Na ni ajabu, hawazungumzi sana, au wanakugusa au wanakuambia baadhi ya maelekezo, au wanakupa, wakati mwingine ni maneno mafupi sana ambayo unajua ndio unahitaji kusikia. Na ningesema kwamba katika miaka hii 18 ambayo nimekuwa hapa, naam, wamezungumza nami kama mara tatu kwamba nimesikia sauti ya malaika. Kwa wastani wa umri wa miaka 18 ni kusubiri kwa muda mrefu, sivyo? 6 6 kila baada ya miaka 6. Ni vyema wangezungumza zaidi, lakini wakiongea na wewe zaidi basi utazoea. Na hujifanyii mazoezi katika ujuzi wa neno ambalo ndilo muhimu. Kwa nafsi yangu, kumbuka nyakati ambazo nimeona msaada huo umekuwa wa mara kwa mara. Sasa kuna maelezo muhimu sana ya huduma hiyo ya malaika, nayo ni Zaburi ya 103 mstari wa 20 hadi 22. Na kisha Zaburi ya 91, lakini hebu kwanza tuende kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 20 na 22. Asema, mhimidini Bwana ninyi malaika zake, ninyi hodari wa nguvu, ninyi mtendao nini? Kuitii sauti ya amri yake. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ni wengi watumishi wake wafanyao mapenzi yake. Akiongelea jeshi, maana yake wapo wengi. Kwa mfano, katika Agano la Kale nabii alikuwa na Yese rafiki yake, sivyo? Ndipo Yese akasema, maadui wengi wanakuja, naogopa watakuja kutuangamiza. Halafu nabii akaombea nuru, wataondoa vifuniko vingine ambavyo mtu hapaswi kuona. Ulimwengu wa roho unaotuzunguka. Kwa mfano, huoni wingu la mashahidi, lakini wanakuona. Kwa sababu wewe uko ndani ya kiumbe, katika mwili ambao umeharibika sana usiweze kuona wa kiroho. Walakini ikiwa malaika atagusa macho yako, ondoa pazia na unaweza kuona roho karibu nawe. Na kisha lini? Bwana alipogusa macho ya Yese aliona jeshi, sio malaika, jeshi. Malaika wengi walikuwa wamemzunguka, wakamzunguka. Kisha akasema, wow, ulinzi wa ajabu sana. Naam, hayatagusa jicho lako kwa sababu macho ya ufahamu wako yamekwisha kutiwa nuru. Na unapaswa kujua tayari kwamba ndivyo hivyo. Na ndiyo maana mtume wakati fulani husema, si kutazama vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana. Na unatakiwa uangalie kwa imani, kwa imani unaona utumishi huo wa malaika unaotuzunguka. Angalia Zaburi ya 91, tazama jinsi nzuri. Ni nzuri jinsi gani hiyo sura ya 91 mstari wa 10 hadi wa 16. 91 mstari wa 10 hadi 16. Hakuna uovu utakaokupata wala tauni haitaikaribia maskani yako. Kwa maana atawaamuru malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watakuchukua mikononi mwao ili mguu wako usijikwae juu ya jiwe.
Utawakanyaga simba na nyoka, utawakanyaga mwana simba na joka. Kwa kuwa amenipenda mimi nami nitamwokoa, nitamtukuza kwa sababu amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye katika uchungu. Nitamkomboa na kumtukuza. Nitamridhisha kwa maisha marefu. Nami nitamwonyesha wokovu wangu. Nitamridhisha kwa maisha marefu. Je, unajua hiyo ni nini? Kweli, maisha marefu katika afya. Kwa sababu kama wewe ni mgonjwa, hilo haliridhishi. Mgonjwa na matatizo, kulalamika, hiyo haifanyi kazi. Maisha marefu yawe sawa, ufurahie siku, upone. Nimepata uponyaji mwingi maishani mwangu. Kitu pekee ni kwamba afya hii, sijui malaika wanaingilia kati kwa kiwango gani hapo, maana kuna jukumu langu na maisha yangu ya mwili. Inasema uzima wa Yesu ulio ndani yangu unadhihirika katika mwili wangu wa kufa. Kwa hivyo tutawaacha malaika kando na tutazungumza juu ya maisha ya Yesu katika miili yetu ya mwili. Hebu tutafute barua ya pili kwa Wakorintho, sura ya 4 mstari wa 11 hadi 13. Hebu tuone jinsi anavyosema kuhusu maisha ya Yesu ambayo yanadhihirika katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Unapaswa kuchukua maeneo yote, huduma ya malaika kwa upande mmoja na maisha ya Yesu yanayodhihirishwa katika mwili wako wa kimwili. Kwa maneno mengine, mtu anapokusanya taarifa zote hizo, asante inakuja. Utembee kwa afya, ufurahie siku moja. Hebu fikiria, unajua jinsi kufurahia siku nzima. Unapanga siku kuanzia asubuhi, unakunywa kahawa yako na unakaa chini na kufurahia siku hiyo. Ikiwa kunanyesha, unafurahia pia. Ikiwa ni jua pia. Yote inategemea jinsi siku ilivyo, unaichukua kama hii na kutumia maarifa yako hapo. Ndiyo maana sisi ni watu tofauti sana na wengine. Tuna vidole vitano kama jirani. Tuna mdomo, pua, sikio kama jirani, lakini akili zetu si sawa na za jirani. Jirani ana akili iliyoharibika, ufahamu ambao haujaelimika, na hiyo ni tofauti kubwa sana. Huoni kwamba tunaelewa ukweli huu wote? Kwamba shetani ameangamizwa, kwa hiyo tunatupa pepo kando. Dhambi iliondolewa, kwa hiyo sasa dhambi pia iko kando. Kilichobaki ni Mungu rafiki yetu. Kwamba kile ulicho ni faraja kwa akili kama hiyo. Kwa akili kama hiyo hauzeeki. Ukiwa na akili kama hiyo haugonjwa kwa sababu ya nyenzo ulizo nazo akilini mwako. Angalia, siku zile nilikuwa nikitazama kipindi cha televisheni pale kuhusu daktari ambaye alimfanya kila mtu acheke. Kisha daktari akawaambia, sawa, cheka ha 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 ha. Na wakacheka. Naam, wanamuziki walianza kucheka na kila mtu akaanza kucheka. Lakini akawaambia, fanyeni hivyo, maana mnajua kuna watu wana hali mbaya. Akawachekesha. Yote ni kwa ajili ya kuwaambia kwamba alikuwa na mgonjwa wa saratani. Alikuwa mwanamke mchoshi sana, alikuwa akilalamika kila mara, alikuwa amebakiwa na maisha machache, maisha mafupi. Na wakati mtu huyo ni mgonjwa kila wakati huanza kufanya maisha yasiwezekane kwa wengine na wao wenyewe, kwa sababu na saratani. Lakini nini kilitokea? Mgonjwa huyu anaonekana alisafiri na kuingia katika hali nzuri, kisha akaanza kuwa na furaha juu ya mambo ambayo hakuwa na furaha nayo hapo awali, na alipoenda kwa daktari aliona kuboresha. Kisha anamuuliza, umefanya mabadiliko gani maishani mwako? Hapana, kinachotokea ni kwamba hivi majuzi nimekuwa chanya sana. Na ninafurahi kwa sababu tangu hakuna kingine kinachoweza kufanywa, kwa sababu niliamua kujifurahisha badala ya kuchoka. Na inaonekana kwamba hiyo ilifanya mabadiliko kwa seli za mwili, kwamba mwili wenyewe, kile ambacho mwili huleta, alianza kuhudumia mapungufu hayo. Na akaimarika kiasi kwamba sasa mgonjwa hatakufa. Na kisha akawafanya watu wote hao wacheke, akijaribu kuwafurahisha kwa sababu kuwa na furaha ni bora kuliko kuwa na huzuni. Unajua kuwa ukiwa na huzuni, uso wako hutumia nguvu nyingi.
Kuna mamilioni ya nguvu unazotumia kuwa na huzuni na kuna kidogo sana unapokuwa na furaha. Kwa hiyo mwili ni mdogo, unalalamika kidogo. Mwili una vifungu fulani. Kumbuka kwamba sisi ni viumbe vyake. Kwa hivyo mwili huu unakuja na virutubishi na vifungu kadhaa ambavyo mwili wenyewe hukuponya. Unapoongeza maungamo chanya ya Injili ya neema, sio maneno yoyote tu. Kwa sababu kuna makanisa yapo nje yanakiri neno lakini hayaponywi na yamechoshwa na matatizo na yanapigana kila mara. Kwa upande mwingine, hatutembei hivi kwa sababu sisi ni watu ambao hawajapata kuwa juu ya uso wa dunia na ujuzi huu. Kwa hivyo, umebarikiwa kujua neno hili. Ni baraka, ni uwekezaji ambao umeufanya katika maisha yako. Zaburi ya 91. Je, tumeisoma bado? Sio ya pili kwa Wakorintho, samahani. Sura ya 4 aya ya 11 hadi 13. Kwa sababu sisi, sema sisi. Ieleze kwa wakati huu. Sisi tulio hai siku zote tunatolewa tufe kwa ajili ya Yesu. Hivyo hivyo pia maisha ya Yesu wazi katika miili yetu. Halo, unasoma hivyo? Je, unajua kinachotokea maisha ya Yesu yanapodhihirishwa katika mwili unaoweza kufa? Je, ni nini kitatokea ikiwa maisha ya Yesu yaliyo ndani yako yatadhihirika? Ni hatua, kwani iko ndani yako. Wazo ni kulidhihirisha. Kwa mfano, unapokuwa na mbwa, unamsumbua ili akubweke. Naam, uzima wa Yesu ulio ndani yako unapaswa kuuhamasisha ili ujidhihirishe kwa vile upo. Inasema kwamba yeyote aliyeunganishwa na Bwana, roho moja iko pamoja naye. Ina maana kwamba wewe ni karibu sana na maisha yasiyo ya kawaida, karibu sana. Kinachozuia ni dhiki za maisha ya kila siku, mashaka, ukosefu wa habari, mambo mengi yanayokupata ambayo unakaribia. Kuhusu kama ndiyo, kama hapana, inakuzuia. Kuna mambo ambayo yanazuia maishani mwako. Mambo gani? Unajua kwamba wewe jibu hilo. Sana. Kimya. Baba. Kwa hiyo mauti hutenda kazi ndani yetu na uzima ndani yako. Pablo tayari anazungumza juu ya hilo, sawa? Lakini wenye roho ile ile ya imani. Kulingana. Kwa nini ni nini? Wapi? Katika Injili, kwa sababu ikiwa unahusika katika sheria, sheria haikukamilisha chochote. Wale wanaotegemea matendo ya sheria wako chini ya laana. Ninyi mnaohesabiwa haki kwa sheria mmeanguka kutoka katika neema. Kutoka kwa Kristo ulijitenga. Kwa hivyo sio sheria. Tunazungumza hasa Warumi hadi Waibrania, vitabu 14. Mtandao, pata hiki, vitabu 14. Hicho ndicho unachohitaji kutawala maishani. Sio 66. Kuna 14 na unapaswa kuwa maalum. I mean, isipokuwa wewe ni kutawala. Popote ulipo, ikiwa uko sawa, basi usinisikilize. Sasa ikiwa unataka kuwa kama mimi na kama kutaniko lilivyo, basi huna budi kusikiliza kwa sababu kama sivyo hutatawala maishani. Injili ya wasiotahiriwa ni vitabu 14. Vitabu 14 na unapaswa kutetea hilo. Kuna 14. Hapana, yote ni neno la Mungu. Ndiyo, hili lilikuwa neno la Mungu kwa ajili ya agano, lakini sasa hili ni neno la Mungu kwa agano hili, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Hapana, ni kutoka jalada hadi jalada. Ndiyo, ni kifuniko cha kufunika. Kitu kimoja ni cha zamani na kingine ni kipya. Inasema kwamba mwandishi msomi huweka mikono yake katika hazina hiyo na kutoka hapo hutoa mambo ya zamani na mambo mapya. Naam, jaribu kuingiza mkono wako ndani na kuweka uso wako pia ili aweze kuchukua mpya. Na kuacha wale wa zamani huko, kwa sababu hiyo si kufanya vizuri. Hapana, sio lazima ufanye hivyo. Hapana, hapana, hapana. Subiri, nitaingiza mkono wangu ndani na pia niweke uso wangu ndani. Kuwa na roho ile ile ya imani.
Kulingana na kile kilichoandikwa katika nyaraka 14 za Paulo. Ili kuwa maalum zaidi. Niliamini. Ambayo nilikiri. Sio kuongea tu. Ndivyo nilivyoamini ili iweje. Nilikiri. Sisi pia tunaamini, ndiyo maana sisi pia tunakiri. Maisha ya Yesu inajidhihirisha katika mwili wako wa kufa. Na ikiwa uzima wa Yesu hauonekani katika mwili wako wa kufa, basi ingia eneo la miujiza. Ina maana kwamba malaika nje yako ambaye anapaswa kukutunza, kisha anakufanyia muujiza. Hayo si maisha ya Yesu tena. Kuna muujiza ambao malaika alikuja na kukufanyia muujiza. Katika kisa hiki, malaika aliyemgusa Herode alikufa akaliwa na wadudu. Katika kesi hii, hufanya kitu kingine katika maisha yako. Angalia, nakumbuka kwamba wakati fulani nilipokuwa kule huko San Pedro, katika hekalu lile tulikuwa nalo kwenye barabara ya Flagler. Na kisha pesa nyingi zilihitajika. Nilikuwa nikianza huduma. Na mimi nilisema nitazungumza na kanisa ili kuambia kuhusu pesa ninazohitaji, kwa sababu sikuweza kumaliza usiku huo. Hakukuwa na kitu zaidi yake. Tayari keki ilikuwa imekatwa vipande vidogo vingi na ikakosekana. Vipande vidogo vingi havikuwepo. Na kisha nini kinatokea? Nilianza kufikiria. Kupanda ilikuwa tayari kuvunwa. Na nikasema nikitaja kitu. Naam, mimi naenda kufanya hivyo binafsi. Nitaliambia kanisa kwamba ninahitaji kama dola 60,000. Sijui ilikuwa kiasi gani. Maana kila kitu kiliisha muda wake, redio, kodi ya pale ilikuwa juu sana. Kweli mambo kadhaa na nilikuwa nikiwaacha, lakini wakati ulifika ambapo hapakuwa na pesa. Kwa hivyo ili mimi niwe hivi. Kufikiri kitu kizuri, sawa, ili kuweza kufunika mambo ya kanisa. Na vizuri, mimi nitakachofanya ni kwamba wakati sadaka imekwisha nitaenda kuhubiri na mwisho nitawauliza mashemasi waandike kwenye karatasi ni pesa gani iliingia, ili usiombe zaidi. Na tazama, pesa hizi ziliingia. Mashemasi ndio wamenipa karatasi hii, wanaoweza kunisaidia katika kesi hii, kwa sababu siwezi kufanya kitu kingine chochote. Kwani huduma hii ni ya kila mtu, sivyo? Sote tunashirikiana, na kati ya nyingi ni rahisi zaidi. Halo, na ninapopanga hilo kwa sasa wananivuta suti yangu hapa. Namaanisha waliniambia hivyo. Na kisha nikatazama na kuna baadhi ya wanawake nyuma yangu na nikasema hawatathubutu kufanya hivyo. Huko ni kukosa heshima, unajua. Hapana, na walikuwa watulivu sana. Na nilionekana hivyo ili kuona kama kuna yeyote kati yao anayecheka. Naam. Halafu niliendelea kuwaza pale na wakati huo inarudi na kunivuta. Lakini ngumu. Hey, atanirarua suti yangu. Halafu safari hii nilibaki nikiwatazama nione ni mzaha au kitu kama hicho, maana nikikaa kuwatazama kwa muda kidogo, najua mapema au baadaye mmoja wao angeanza kucheka. Na kisha nikawatazama hivyo. Nani alinivuta suti yangu? Walikuwa serious sana. Kwa hivyo nikasema, hey, hii ni ya kushangaza sana. Niliendelea kupanga mpango wangu wa kutoa. Na kwa sasa walinipiga sana hapa. Lakini iliniumiza. Namaanisha inaonekana kwamba wale malaika, kile kidole kidogo kilichokufa kwa mdudu, inaonekana kwamba wanapofanya hivyo. Na huko nilielewa kwamba malaika ananiambia nisifanye hivyo. Ndiyo, nilikuwa naenda kutoka kwa utaratibu. Vema, hapa sitaomba matoleo ya pili kama huduma zingine zifanyavyo, toleo kwa ajili ya hili, toleo la lile, toleo la hapa, toleo lingine la kule. Na watu wanalalamika kwa sababu wanasema kwamba katika maeneo hayo wanachukua pesa zao. Unajua, kwa sababu kupanda ni jambo sahihi kufanya, kwa sababu ni lazima kulipa kwa ajili ya umeme, ni lazima kulipa kodi, ni lazima kulipa kwa ajili ya mambo elfu, televisheni. Hiyo ni kawaida.
Lakini unapoanza kuomba sadaka, basi Bwana anasema si mimi. Sikukuweka kwa hilo. Na malaika akatenda kwa sababu ningefanya. Lakini nilikuwa naenda kuonekana mbaya. Na hapa siwezi kuonekana mbaya. Mchungaji hawezi kamwe kuonekana mbaya. Unapoinuka hapa ni chungu hapa. Unapojisikia vibaya kuhusu jambo ulilosema, unaenda nyumbani kuteseka. Ndiyo maana ninapoinuka hapa, tazama, nina maelezo. Nitasema hivi, hivi na hivi. Ikiwa kitu kitatokea kwangu na sijafikiria juu yake, ni bora nisiseme. Kwa sababu tunashughulika na kutaniko wa roho waadilifu waliokamilishwa. Na inabidi uwaambie roho ni nini. Siku zote nimekuwa makini sana na hilo. Basi malaika, angalia, angalia ni maombi gani mazuri. Wakijaribu kunilinda ili nisifanye chochote kibaya, wakanivuta suti yangu kisha wakanigusa, wakijihusisha na hilo, ina maana wapo karibu sana na mimi na wanaweza kujihusisha na lolote. Mwingine huamini. Kwa sababu ikiwa wanatunza hilo, wanaweza pia kutunza muujiza mdogo. Wale ambao wakati mwingine hufika saa 11:59 wanaingia. Swali ni kwa nini wakati mwingine hawashiriki na mmoja anaachwa akiteseka. Nina malaika na angalia kilichonipata. Mambo bado yananitokea ambayo sipendi, lakini lazima nikubali, sivyo? Kuna hali ambazo kama wanadamu, kwa kuwa niko kwenye mwili wa udongo. Kweli wakati mwingine kuna hali ambazo nisingependa zinitokee, lakini zilifanyika. Je, nini kifanyike? Mtu anapaswa kushughulika hapo na nzuri na mbaya kama wanasema. Unajua kwamba wakati mwingine mambo hazitokei kuwa bora zaidi kulingana na ulichofikiria. Ingawa basi miezi inapita na unasema, hey, ilinifanyia kazi nzuri. Hii imehesabiwa kwa baridi. Je, si kweli? Siruhusu kitu chochote kiibe furaha yangu. Ninaweza kukasirika kwa muda, lakini kisha nasema kuna kusudi hapa. Katika kitu chochote, bila kujali jinsi mbaya, bila kujali jinsi mbaya, daima kuna kusudi katika maisha yetu. Siku zote, siku zote Mungu hutenda kazi kwa kusudi. Kisha tayari tuna huduma ya malaika nje yetu. Na tuna uzima wa Yesu ndani yetu. Sasa kuna maelezo ambayo huwezi kupuuza. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Hebu twende moja kwa moja kwenye mstari wa pili. Twende kwenye aya ya kwanza na ya pili, tunaweza kusoma zote mbili. Kwa sababu kutoka hapa inategemea ikiwa hizi mbili zimeamilishwa kutoka kwa kile tutakachosoma sasa. Paulo anasema, kwa hivyo ndugu, nakusihi kwa rehema za Mungu ambazo ni nyingi. Yametajwa katika sura 11 zilizopita, sivyo? Kinachotokea ni kwamba ni barua, lakini mtu huyo aliweka sura ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi 12, lakini ni herufi yenyewe. Na kwa hivyo ni hitimisho baada ya kusoma sura 11 hapo awali. Kisha hitimisha kwa kuwa ndivyo hivyo. Na wasihi kwa rehema za Mungu tulizokwisha kuzisoma katika sura 11 zilizopita, itoeni miili yenu katika dhabihu iliyo hai, mtakatifu, kumpendeza Mungu, ambayo ni ibada yako ya busara. Unajua, hapo awali katika mfumo nilisoma na kusema dhabihu iliyo hai, kufunga na kuomba. Sadaka hai. Usiende kwenye sinema. Usiangalie televisheni sana. Ni dhabihu iliyo hai. Lakini ili kuiendea hiyo dhabihu iliyo hai, unapaswa kusoma mstari wa pili, ambayo ni mlolongo wa hayo. Angalia mstari wa pili. Usitulie hadi karne hii. Yaani msiumbwe na mambo ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa angalia, inasema hapo. Weka mstari hapo kwa ajili yangu. Angalia inavyosema hapo. Anasema kidogo zaidi. Weka hapo chini. Hiyo. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Halo, badilisha. Je, unajua idadi ya watu wanaoenda makanisani kwa lengo la kubadilisha maisha yao? Aliye na tabia mbaya hii anataka kubadilika.
Yeye ambaye ana tabia mbaya katika hili anataka kubadilisha. Aliye na completes anataka kubadilisha. Mwenye ugonjwa anataka kubadilika. Watu wanatafuta kubadilika leo. Ndiyo maana wanaenda makanisani. Ndiyo sababu wanaenda kwa parapsychologists. Ndiyo maana wanalipia mazungumzo ambayo watu hutoa sehemu mbalimbali. Ndiyo sababu wanafanya mazoezi ya yoga, kutafakari. Wanasoma ishara ya zodiac kila siku kwa sababu wanataka kubadilisha. Ulimwengu unatafuta kitu. Kila mtu anataka kuboresha maisha yake. Kila mtu anataka kuwa bora jinsi alivyo. Kwa sababu ni lazima. Mwili huu unaulizia, ulimwengu huu unaulizia. Unataka kuboresha. Kinachotokea ni kwamba watu wanataka kuboresha lakini hawazingatii njia za jinsi ya kuboresha. Na inasema hapo, tazama, msifuatishe namna ya dunia hii. Tayari inakuambia kuwa haipo hapa. Lakini badilisha. Angalia, kubadilisha ni ngumu sana. Hakuna mtu anayebadilika, mwili ni sawa, lakini mitazamo inaweza kuboreka. Anasema badilisha. Kuna kati. Kupitia kufanywa upya ufahamu wako. Lo, na inakufanya uelewe neno upya linamaanisha kurudi. Kwa sababu haikuambii kupitia maarifa, hapana. Kupitia kufanywa upya ufahamu wako. Ina maana kwamba ulikuwa na ufahamu huo katika roho yako hapo awali. Lakini ulipovaa nyama iliharibika na wakakuambia uifanye upya, kama vile jengo linapoharibika. Na inafanywa upya. Kwa hivyo, ikiwa unataka mabadiliko lazima uifanye upya. Hivyo kwamba ili uweze kuthibitisha mapenzi mema ya Mungu ni nini? Ni nzuri na kamilifu. Je, unajua kitu kizuri ni nini? Kama wakati unakula kitu safi sana na unasema, hey, jinsi nyama hiyo ilikuwa safi. Jinsi lettuce hiyo ilikuwa safi. Saladi hiyo ilikuwa safi sana, sivyo? Ulifikiri ni nzuri. Au unapojaribu kinywaji cha kupendeza sana na unaona ni cha kupendeza. Ninazungumza hivi kwa makusudi ili kuona kama ninafanya upya akili za watu wa dini. Au kwamba unafanya kazi katika ua wa nyumba yako mchana wote, unatoka jasho na kwa sasa bia baridi sana inaonekana. Kwa hivyo angalia, sipendi bia lakini nipe moja. Je, unajua nilifanya nini nilipokuwa kwenye mfumo? Kama vile kunywa ni dhambi huko. Ikiwa nilionekana kubarikiwa, mmoja wa wale wanaosema Mungu akubariki, fikiria. Kweli nilichofanya nilikuwa na bia kwa siri, lakini nikasema, Baba, nisamehe, unajua. Usiondoe roho yako takatifu. Lakini nilichofanya ningeenda kunywa bia kwa siri. Unajua, kwa siri. Nilifurahia lakini kwa siri. Je, huoni kwamba mfumo huu unakufanya uone ubaya? Iko hivyo, katika mfumo huo ufahamu wako umefifia. Unajua, na kuambia lazima uharibiwe sana hapa ili kutembelea moja ya makanisa hayo. Haikufanyi upya. Wanafanya mambo mengi na wewe, wanafanya semina nawe, lakini hazifanyi upya nia yako. Na Paulo anasema kwamba sasa tunamtumikia Mungu kwa akili. Kwa hivyo, ikiwa unamtumikia Mungu kwa akili yako, lakini haifanyi upya, unampa Mungu huduma gani kwa akili hiyo? Haleluya! Hiyo si akili iliyofanywa upya. Na nikakumbuka utani kuhusu juu ya mzaha wa kanisa ambalo walikuwa katika ufufuo na kulikuwa na aina fulani ya makelele na mlevi akapita karibu huku na kusema, sikilizeni jinsi wanavyopiga kelele kule. Ndipo yule mlevi, kwa sababu alikuwa amelewa sana, akaja na kusema, jamani, nini kinaendelea hapa? Haya, huwezi kuingia kwa sababu umelewa. Lakini ni nini kinachotokea? Kwa nini kuna kelele nyingi? Jambo ni kwamba Bwana anafanya miujiza. Na kisha mlevi anamwambia, hey, lakini hawapei watu hao anestesia. Kwa sababu wanapiga kelele sana hivi kwamba inaonekana kama operesheni hiyo iliwaumiza. Bila anestesia. Bwana anafanya kazi bila ganzi.
Kwa hivyo, huduma ya malaika kutoka kwako. Maisha ya Yesu ndani yako. Majukumu: kukiri. Kukiri nini? Kwa akili ambayo imefanywa upya. Unajua kuwa ulichaguliwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wewe ni hazina katika chombo cha udongo, kwamba mwanzo wako hapa ulikuwa katika mwili, lakini roho yako inatoka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Watoto wa Mungu walipofurahi pamoja naye. Akili iliyofanywa upya, akili inayojua kwamba umebarikiwa, kwamba wewe si mtu yeyote tu, kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuhesabiwa, kwamba unastahili heshima kwa sababu wewe ni mtu wa namna hiyo. Akili iliyofanywa upya. Sema, nimefanywa upya na ninajifanya upya zaidi. Hebu simama na kumsalimia aliye karibu nawe. Mwambie jambo zuri, mwambie chochote kinachokuja akilini, lakini kutoka kwa akili iliyofanywa upya.